تسابقت الهموم إليه، تجري دموع اليتم في خديه، تتلعثم الكلمات في فمه، وترى حياة البؤس في عينيه. آلم وفقر حاله ودموع، ظمأ وجوع قلبه موجوع.
Mkoa wa Mbeya. Tulipita wakati mwezi wa Ramadhani, tulikuwa tumeenda kufuturisha Mahango. Tulikuwa tuna utaratibu huo, kwa tulienda Mahango kama kijiji ambacho kina Waislamu wasilimu ni wengi kuliko Waislamu wazaliwa wazao. Tulikwenda kuwafuturisha katika mtindo ambao haujazoeleka sana, yani unamfuturisha mtu lakini akiwa kwenye mtu akiwa na futuru nyumbani kwake, kama vile package zile za kumpelekea mtu. Sasa hii safari hii tulikuwa na mtindo tofauti. Sisi tulikuwa na mtindo wa kumpa mtu futari anayoitaka mwenyewe, sio futari ninayoitaka mimi. Nitakapokuletea sembe au nikakuletea ngano, maana yake nimekupangia kitu cha kwenda kufuturu. Lakini nikikuletea pesa, nimekuacha huru ukafuturu unachotaka wewe mwenyewe. Kwa tulikwenda kufuturisha Mahango, alhamdulillah, tukawa tumekusudia alasiri tuje tusalia hapa, na Mwenyezi Mungu akatuafikisha tukaja kusalia alasiri hapa. Tukiwa tuna ghera na wivu wa kuona msikiti huu umebadilika, ni mzuri, unapendeza mandhari yake. Watu wamejitolea, wamewekeza kwa ajili ya kutafuta khera yao. Tukafikiria na viongozi wenzangu tukiwa na mwenyekiti wa maimamu na katibu wake kwamba kwa nini tusifanye na sisi tukaweka alama Ruiwa, alama ambayo itadumu kwa muda kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Likaja wazo na tukamwambia Sheikh wa mtaa kwamba inshallah tunatia azma na nia tuje tutandike zulia hapa msikitini badala ya mazulia yale ya mikeka yaliyokuwepo. Mwenyezi Mungu nia yetu aliiona, na kwa sababu tulitembea na fundi, leo tumemwacha kutokana na dhurufu zake, tukamwambia pima msikiti. Wakati napima tulikuwa hatuna pesa yote, labda kama tuna akiba, tuna pesa benki, tulikuwa hatuna, lakini tulijiaminisha kwamba inshallah, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia jambo basi mtegemee Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Allah ametuwezesha kwa pita pita yetu na kutuweza kutafuta ili tuweze kupata dhuria. Alhamdulillah, leo tumekusudia tuje tutandike wenyewe. Kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kusema njooni mchukue zulia lenu muondoke nalo, lakini tukasema twendeni tukatandike, japo ndio hivyo kwamba gari yetu sisi ni ndogo, ili zulia ni kubwa, nafikiri mliliona, haliwezi kubebwa na gari kama Noah, bali inatakiwa lazima libebwe na pickup. Kwa hiyo kilichobakia ni kwamba tubebe zulia, tukambebesha jukumu Miraji kama Mnyaruiwa mwenzetu. Bana, sasa wewe kazi yako hakikisha zulia tunalibeba linakwenda Ruiwa kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote utakayoweza. Katumia namna aliyoweza kutumia. Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye hilo, na wale ambao wamemuunga mkono Mwenyezi Mungu atakulipeni. Maana yake na nyinyi mmeunga juhudi ya kufanya zulia likae wapi? Msikitini. Thawabu zitakazotolewa hapa kila aliyoshiriki atapata, lakini wewe unaoswali hapa huwezi kupata kwa sababu zulia liko msikitini. Utapata kwa swala yako utakaoswali. Naomba niweke wazi, yani hauwezi kupata kwa sababu zulia limetandikwa msikitini, ila utapata kwa swala yako utakaoswali wapi? Msikitini. Atakayepata ni yule ambaye amewekeza na yeye kahakikisha zulia liko wapi? Lipo msikitini. Tumekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kukabidhini hili zulia. Neno hilo nafikiri nalisema kwa utangulizi, Nafikiri atakuja kulimalizia mwenyekiti na wakabidhi, lakini niwape mwongozo kidogo. Kitu kizuri ni ghali. Kitu kizuri ghali. Bwana mmoja anasema ukivaa suti hutakiwi kula mua, unatembea na suti. Utaki, yani kuna vitu vingi unaanza kujizuia, unaambia bwana, suti hutakiwi kula mua, suti hutakiwi kufanya hivi, suti suti suti, kwa sababu ni nzuri. Lakini ukivaa tracksuit au unakula popote tu, unaweza ukafanya chochote tu bila tatizo lolote. Sasa hii zulia ni kitu kizuri, lakini kizuri ni gharama. Gharama yake ni matunzo, na sio zulia. Umsikiti saizi ushakuwa mzuri, maana yake mna gharama ya matunzo ya huu msikiti kuweza kuutunza. Matunzo yake yanahitaji bajeti ya kutosha. Nianze na zulia kwa sababu ndio jambo lililotulazimisha tukafika Ruiwa leo. Tulikuwa tuna ratiba, ratiba zetu zimetubana, na leo tuna futari ya spika wa bunge, na sisi ndio Mbeya yenyewe. Tusipoonekana, yani pakitazama pale alafu hatuonekani, maana yake Mbeya haipo. Huwa anauliza hata shekhe wa mkoa, kweli umealika viongozi wa dini, mbona hatuwaoni? Wapo, lakini hatuwaoni, maana yake hizi sura pale mbele hazionekani. Shekhe wa wilaya asionekane, mwenyekiti wa maimamu asionekane. Bora mimi naweza nikajificha nyuma nyuma, wanajua kwamba huyu atakuwa labda yuko kwa mke wake Ruiwa, wanakuwa hawana shaka sana. Lakini hizi sura mbili zisipoonekana, inaonekana Mbeya haipo. Zulia hili gharama ya kwanza kuanzia saizi hivi ninavyozungumza, anzeni kufikiria kupata uva. Uva ni mashine ya kusafishia zulia. Zulia hili anzeni kujipanga mpate uva. Uva nzuri ya kiwango cha katikati ambao nafisha Abdalla na. Shabala mnunua shilingi ngapi?
Kuna moja ya 250,000,
Naam.
alafu na wengine ya 350,000.
Ya, 350,000 iko ni standard. Ni ya kati na kati, sio kubwa wala sio ndogo. Sasa mimi na bahati mbaya na kubwa lile lishaharibika sasa linavujisha, tumenunua ndogo haitoshi tena. Tunaanza kwenda kuazima tena. Kwa hiyo zulia 350,000, fikra hiyo iwepo kichwani. Mtakapokuwa mnahitaji zulia nini uva, basi tushirikishane ikiwezekana. Tutataka kujua uva gani nzuri, kampuni gani nzuri, maana mambo electronic. Kuna baadhi ya kampuni huwa hazidumu kwa muda mrefu. Uva ni fagio la kufagia kwenye zulia. Zulia hili halioshwi kwa maji. Maana yake tunapitisha, tunatoa vumbi iliyopo, inavutwa yenyewe, inavuta lile vumbi, unaenda unakunguta, unarudi unavuta tena unakunguta. Sababu asili ya zulia huwa linaficha vumbi chini. Hapa chini inaenda inakaa chini. Kwa hiyo inakuwepo chini. Sasa utapata magonjwa ya kifua na mambo mengine. Ukisema unakunjua zulia ili ufagie kwa mfagio, umefeli. Kwa hiyo naomba ni tahadhari kwa wale watu ambao wanasafisha msikiti. Usije ukatandua zulia kwa ajili ya kufagia. Ukitandua zulia kwa ajili ya kufagia, unaliambia vumbi toka chini njoo juu, na utakuwa hauna pa kulipeleka. Kwa hiyo zulia linavutwa kwa uva, na unavyoamua kutandua ushalichukua vumbi yote ya juu, ndio unaweza ukaanza kuchukua vumbi ya chini. Lakini sana kama utakuwa na utaratibu kila wiki kuweza kuvuta vumbi ya zulia kwenye zulia, hapana shaka zulia lako litakuwa zuri kwa miaka yote mpaka litakapokuja kuchakaa. Lakini tahadhari nyingine ni uchafu ambao si vumbi bali ni matope. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wasafi. Kizuri gharama. Tujitahidi kuwa wasafi. Usafi wetu uko wapi? Usafi wetu ni kile kibaraza chetu cha kutoka kutawadha mpaka msikitini. Kile pale kitaingia vumbi kile. Kwa kama tutakuwa hatuna utaratibu wa kabla ya swala kukimwagia maji kukisafisha, hapana shaka tutaingiza udongo wapi? Msikitini. Si umetawadha? Umekanyaga tena vumbi, maji na vumbi vikichanganyikana inakuwa nini? Tope. Utaingia na tope, ndio unataka kuja swali safu ya kwanza, miguu itaanza kuonekana humu kwenye hili zulia. Ustaarabu wetu utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa makini, maana yake tujitahidi mabilali wa msikiti na wale ambao wanawahi msikitini, kabla hatujaingia msikitini tuhakikishe ile njia tumefanya nini? Tumeisafisha na mopa kabisa. Mopa ni kitu gharama nafuu tu. Miaka ya kukaushia yale maji. Unamwaga tu maji, sio kazi kubwa. Yaani hata wewe unaweza tu. Ndoo moja lita 20 inatosha. Pamoja na mopa yako. Kamwaga maji, ukimwaga maji tayari ukayatoa, ushatoa vumbi. Kwa anayetawadha atatembea hiyo haya masafa bila kuwa na tope yoyote. Itakuwa bahati mbaya tu ikitokea kidogo, haiwezekani uchafu usiingie hata kidogo, haiwezekani. Lakini usio ule uchafu wa kuganda sasa, wa kuonekana kuwa hapa sasa ni pachafu.
Sasa hii nitoe tahadhari kwamba tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kulinda zulia letu ili liwe safi. Likiwa safi, si tuna tabia moja. Misikiti mikubwa kama hii ambayo ina sura ya msikiti wa kata, ina sura miongoni mwa misikiti ya idadi ya misikiti ya wilaya ambayo ni mikubwa mizuri na ina waumini wengi. Hapana shaka tuna kasumba ya kutokuwa zulia haitakiwi iliishe hapa. Yaani sisi nitakuwa tuwe mfano wa Waarabu au Wazungu. Nikisema wazungu maana yake ni watu weupe. Huwa hawaimalizi nguo, akinunua nguo mpya huwa haishi, inakuja huku tunanunua kama nini? Kama mtumba, au sio? Sasa tuna tabia hiyo kwa misikiti mikubwa kama hii, hatumalizi zulia, bali ikija kufikiria zulia jipya, tunatoa la zamani hapa msikitini tunapeleka msikiti mwingine ambao wao lile la zamani kwao lilo ni jipya. Jipya kabisa, halina hata shaka. Kwa mfano, tumetoa mikeka hapa iliyokuwepo. Hii mikeka sio gharama nafuu. Kwa mkeka unaotazama kutoka hapo ulikuwa unafika hapa nilikuwa nauangalia. Gharama yake inafika 180,000. Usio kwa udharau ule mkeka ule. Yaani 100,000 kwa sababu mkeka wa kipande hivi shilingi 45,000 mpaka 60,000. Kipande tu sasa hivi. Yaani nusu. Kwa ukisogeza ile pale unasema ni kama 80 mpaka 100,000. Kuna mikeka mingapi iliyokuwepo hapa msikitini? Maana ni mingi. Mikeka hiyo ukiutoa hapo huo mkeka tukiupeleka msikiti mwingine utakuwa ni mpya na watajisikia safi na wataona wako sawa, wako salama kabisa. Na ndio kanuni yetu. Tumetandika zulia tunaondoka na mikeka. Tunaipeleka wapi? Tunaiacha katika wilaya hii ya Mbarali ili wale waliojitolea kuweza kununua ile mikeka ili iweze kuswaliwa, tusije tumetupa thawabu zao, iende kaendelee kuswaliwa na watu wengine. Si hatuna uwezo wa kuitandika hapa juu, lakini hatuna uwezo wa kuweka store. Sio ya store ile. Baba tutachukua mkeka tutaweka store, si ikitokea shughuli tutaenda kutandika, sio malengo yake. Mambo ya shughuli maturubai siku hizi hapo tunashona yanakaa ambayo hayana matatizo yote, yanakaa miaka mingi. Tunabeba kitu cha msikitini tunapeleka kwenye msikiti mwingine. Tuache tabia fulani kwa msikiti X mmoja. Wenyewe wakitoa kitu wanataka kuweka chetu, tunaweka. Kinakaa mpaka kinaoza, kinaharibika, kinaliwa na mchwa. Tunaweka ya nini? Hii tunasema ni king post hii hapa. Eneo letu hii sisi ni sehemu. Misikiti midogo midogo yote inabidi ije ipate faida kutokana na msikiti wetu mkubwa. Yaani sisi tunatakiwa tuwe tunajitolea kwa ajili ya hii misikiti. Nataka nikwambie ndugu zangu, sisi ni umoja wa maimamu, hatuna chanzo cha mapato. Kwamba tuna sehemu na chanzo cha mapato tunapata pesa, hakuna sehemu hiyo. Bali tunatumia misikiti yetu tuliokuwa nayo kama sehemu ya kusaidia misikiti mingine. Yaani sisi tunatumia misikiti yetu bana, tuna dawa, tunaenda sehemu, tunataka tupeleke nguo, sisi tupeleke nini na nini na nini. Tunatumia ile misikiti, tunanadi, tunapata watu wanatuunga mkono, tunapata fandi kwa maana ya pesa, tunajaza gari mafuta yetu, tunakwenda kijijini. Tunakwenda kufanya dawa, tunaenda kusaidia eneo husika. Hata kama tumeweza kutoka mjini kuja kusaidia Ruiwa, hapana shaka Ruiwa naye itakayetoke isaidie Mahango, isaidie Jarako, isaidie wapi, isaidie wapi, isaidie Misufini, isaidie. Yaani hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa lazima tuone muono wa kusaidia zaidi kuliko kusaidiwa. Tuwe tuna nafasi ya kutoa zaidi kuliko kupokea. Kwa sababu mkono unaotoa ndio una thawabu, mkono unaopokea hauna thawabu, labda mpaka ashukuru indirect, yani akitoa shukrani basi akishukuru ni sehemu ya ibada. Kwa kushukuru kwake Mwenyezi Mungu atamlipa kwa namna alivyotekeleza ibada yake. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa kadri ya ambavyo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuweza kutunza mazingira yetu, kutunza msikiti wetu uwe mzuri. Tujitolee. Naamini msikiti sidhani kama una mhudumu maalum anayelipwa kwa ajili ya kusafisha msikiti. Yupo? Msikiti huu ni mkubwa. Msikiti huu ni mkubwa. Wekeni utaratibu, mhudumu msikiti lazima apatikane. Hata kama atalipwa shilingi 60,000 kwa mwezi, hata shilingi 50,000 kwa mwezi, bajeti yake kasoma labda milioni 600,000 kwa mwaka, inatosha kabisa. Kwa kijijini palivyo, mhudumu akilipwa shilingi 50,000, mimi naamini atashinda msikitini. Kwa kijijini vilivyo. Mjini ndio bila mhudumu atakwambia hiyo ndogo bana. Mimi naweza kukaa hapa kwa 100,000, 150,000. Misikiti yetu iko hivyo, ina mhudumu wa msikiti, ina bilali wa msikiti, ina walimu, ina nani, wote wanalipwa mishahara. Sasa mjini tunatumia sadaka zaidi, na sisi tuna uwezo, tuna misimu yetu ya sadaka. Kuna kipindi hatuna pesa, kama mwezi huu, mwezi unaofuata, mwezi uliopita na pesa inakuwa zimeadimika. Lakini tuna miezi mitatu mbele, Mwenyezi Mungu akija kutujalia tunakuwa tuna pesa, tuna uwezo, tutumie misimu ile ambayo tuna pesa tunakusanya, na misimu ambayo hatuna tunatumia. Kwa hiyo tuweke utaratibu pia, ni waasi ni waombe, tuweke utaratibu wa kuweza kumweka mhudumu wa msikiti. Walau hata kama mtu atachangia shilingi 1000 kwa mwezi. Akamwambia changa kwa mwezi shilingi 1000, kwa mwaka shilingi ngapi? 12,000, au sio? Shilingi 12,000. Sasa shilingi 1000 kwa mwezi tukipata watu 50, shilingi 50,000 kwa mwezi tutakuwa tunapata.
Sisi tuna uwezo watu 50 ndugu zangu tukiweza kuchangia. Wewe unaona karaha, chukua shilingi 12,000 iweke kwenye mfuko wa msikiti, tuweze kumweka mhudumu wa msikiti ambaye atasafishia vyoo vyetu. Sheikh analia siku zote, vyoo atakwenda wageni, atasafisha nani? Tuweke msafishaji. Akawa mtu atasafisha vyoo, yaani tumuulize kabisa bwana, mbona mazingira machafu? Au tunazungumza kumwagia maji, yeye ndo kazi yake hiyo, anahakikisha muda huu wa swala anaenda anafanya usafi wake mzuri safi. Haulizwi mtu, ataulizwa yeye. Mtu mwingine atajitolea tu. Masala ya kujitolea yashapitwa na wakati. Huu msikiti ni mkubwa, unasali na maumini ni wengi, mnafanana sawa tu na mjini. Kuna baadhi ya misikiti safu hizi zilizojaa ndio wanajaa pale mjini misikiti. Kwa bado sisi ni wengi na tunajiweza, sio kwamba ni watu ambao tumekufa hatuna uwezo. Sisi uwezo tunao. Kwa hiyo na waasa tuweze kuweka mhudumu wa msikiti ambaye atatusaidia, atachunga nidhamu za msikiti. Atachunga nidhamu za msikiti. Kama Bilali wetu ana nafasi ya kutosha, basi Bilali ni bora zaidi akawa Bilali mwenyewe akawa mhudumu mwenyewe, kwa sababu ndo anapatikana mara nyingi wapi? Msikitini. Isitokee mhudumu wa msikiti na Bilali wanaanza kukinzana tena. Mhudumu anambia, subiri kwanza Bilali usiingie mpaka nafagia sasa. Sababu kuna misikiti iko hivyo. Sio msikiti wa Dar es Salaam wa Mtoro ikifika saa asubuhi unafungwa mpaka saa 7 mpaka saa 6:30. 6 kamili mpaka saa 6:30 ndio wanafungua ule msikiti. Siku nifika mimi nikamwambia jamani, mimi nakufa na tumbo limenibana, nataka niende chooni. Anasema hatufungui. Kwa hiyo nikataka kata kata. Nenda katafute sijui eneo. Sasa natoka huko mpaka uzunguke nyuma ndo katafute choo cha kulipa. Manake hatari ni kubwa. Lakini wamezuia kwa sababu wako kwenye usafi na ni wengi na msikiti ni mkubwa, unabeba watu wengi na ukiingia huwezi kuona msikiti mchafu. Mzuri kila siku. Kwa hiyo nitaka kusema kuwa mazulia haya kama tutayatunza yakatuvutia, hatutayamaliza haya. Mwenyezi Mungu atujalie tutakuja kutetea lingine ili linatoka tunapeleka sehemu nyingine. Matunzo yetu ndio kitu cha msingi sana sana sana. Hii ni utangulizi wangu ambao nilikuwa nimekusudia niuzungumze, lakini ndio hivi tumefanya lillahi. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Hatuhitaji kutoka kwenu malipo wala shukurani aina yoyote. Tulichokifanya ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walafu minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kukumbushana juu yale ambayo yanahusiana hasa na Uislamu wetu. Labda kwa ufupi kwanza nitoe maelezo juu ya mambo mawili. La kwanza kwamba Umoja wa Maimamu ni taasisi ambayo imesajiliwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani katika nchi yetu na imesajiliwa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2012. Sasa hivi itakuwa na miaka mingapi? 11 eh? Na pia imesajiliwa bodi ya Umoja wa Maimamu, kwa maana imesajiliwa RITA, na alhamdulillah inatekeleza utaratibu vile ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa taratibu za nchi. Hata juzi pia tumefanya uhakiki katika Wizara ya Mambo ya Ndani na alhamdulillah tumehakikiwa na tuko vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba hizi taasisi ambazo ni za Kiislamu zinashughulika na mambo ya Kiislamu, huwa taratibu za nchi zinatakiwa zisajiliwe. Na kama itakuwa msikiti pia haujasajiliwa, unatakiwa usajiliwe msikiti huo. Kama hamjapata fomu ile ya kusajiliwa, basi mtaipata pengine fomu hiyo imeshapatikana nadhani hapa. Ehe, manake kama ikiwa hamjasajiliwa, manake mnatakiwa muwe chini ya taasisi yenye usajili kama vile mfano wa BAKWATA na taasisi nyinginezo. Lakini kwa sababu najua msikiti huu uko chini ya BAKWATA, basi itakuwa taasisi ya BAKWATA tayari imebeba msikiti huu, kwa sababu zipo taratibu za kisheria ambazo zinaruhusu kuweza kumiliki au kuweza kuwa na matawi katika taasisi yenye usajili, ikawa na matawi, ikawa na msikiti, ikawa na madrasa na vinginevyo. Kwa hiyo katika hili taratibu pia zile za nchi ambazo zinatakiwa, tunatakiwa tuzifuate. Na imani katika miongozo baadhi inavyotolewa kwamba hamtakiwi kufanya vikao vya siasa humu ndani, mkapiga mambo ya siasa humu ndani au mambo ya mipira humu ndani. Inachotakiwa ni kutunza amani zaidi. Lakini la pili, Umoja wa Maimamu hapa Ruiwa ni kwao. Nikisema ni kwao, maana yake ni sehemu ambayo mara nyingi huwa tunafika na tunakuwa ni wenye kushauriana kwa namna moja ama nyingine, na imani kwa asilimia kubwa wanatufahamu nasi tunawafahamu. La tatu, Umoja wa Maimamu lengo na makusudio Ni kuweza kuunganisha maimamu kuwa kitu kimoja kupitia misikiti yetu, pasi na kujali madhehebu, pasi na kujali utaasisi. Ndio maana sisi katika umoja wetu wa maimamu, Dhinuraini wapo, BAKWATA wapo, Kadiria wapo, sijui Ansari Sunna wapo, sijui kina wote wapo. Wewe unapiga maulidi, endelea na maulidi yako, wala hubughudhiwi. Wewe unasoma talakini, endelea. Wewe husome maulidi, alhamdulillah, tuko pamoja. Wewe unatangulia kwenye kuswali, tunashirikiana na wewe unaswali. Sheikh Pembe anajua. Tunashirikiana na wewe unaswali, tunakuletea vitu, kila kitu kinachotakiwa. Na siku ya pili wale ambao wanachelewa, pia wale waliotangulia wanashirikiana na waliochelewa kwa pamoja, mambo yanakwenda. Hatutakiwi kuachana kwa sababu ya ikhtilafu ndogo ndogo hizi, eti kwa sababu yule katangulia kuswali, yule sio mwenzetu yule. La, hatuko hivyo. Wewe umetangulia kuswali, wewe ni Muislamu mwenzetu. Yule ambaye ametangulia kuswali mwenzetu. Kadhalika Mwenyezi Mungu ametujalia katika mwaka huu mwezi wa Ramadhani tumeanza pamoja ulimwengu mzima. Lakini hata kama tutakuwa ni wenye kutofautiana, pia tusitoane katika Uislamu kwa tofauti ya namna hiyo. Yule anakula leo ni siku ya Idi, yeye anakula. Anatoka wapi yule bwana? Anakaa wapi? La. Ikiwa yule aliyetangulia kufungua mfano, alafu kuna mwingine anaendelea kufunga, bado wote ni Waislamu. Inawezekana yule ambaye anaendelea kufunga akaonekana kwamba anafanya dhambi kubwa kwa sababu amefunga siku ya Idi, na kufunga siku ya Idi ni haramu, unapata dhambi. Lakini huyo naye aliyefunga anamwambia yule ambaye anakula Idi kwamba anakula mchana mwezi wa Ramadhani, naye anapata dhambi. Nani yuko sawa sawa? Kwa hiyo kila mmoja anamwangalia mwenzake vibaya, kumbe kila mmoja anatakiwa amuone mwenzake kwamba yule ni Muislamu mwenzangu. Hizi ni ikhtilafu tu ambazo zinajitokeza. Sheikh Pembe sasa hivi amelizoea hilo. Zamani alikuwa mkali kidogo, lakini sasa hivi alhamdulillah yuko sawa sawa. Si ndio kaka? Sasa hivi yuko sawa sawa. Kuna jamani, tusitoane katika Uislamu kwa mambo madogo. Huwa pale kwangu msikitini mara nyingi naambia hivi, jamani, tokea mzaliwe wazee kama hivyo mzee Abdullah, wewe ikhtilafu naziona leo hizi za kutofautiana watu kufunga na kufungua sio za leo. Kwa hiyo ni katika jambo ambalo tunatakiwa tuone kwamba lipo na halikuanza leo, lilianza muda mrefu. Kwa hiyo kama lilianza muda mrefu, lisitupelekee sisi tukawa ni wenye kutofautiana, kunyooshiana vidole. Inawezekana ikawa mtu ana rafiki yake aliyemuona mzuri zaidi ambaye sio Muislamu kuliko aliye Muislamu, eti kwa sababu tu amekata kanzu. Yule jamaa anavaa kanzu fupi sana, yule suruali fupi, kanzu imepanda mpaka kwenye magoti karibia, inakaribia. Kwa hiyo anaonekana kama vile sio Muislamu. Na huyo naye anamuona anayeburuza suruali, huyu jamaa huyo khulafi huyo hafai kabisa. La, hatutaki kuwa katika mazingira ya namna hiyo. Nimeona nitoe utangulizi wa namna hii ili angalau kuwekana sawa kwa namna moja ama nyingine. Lakini umoja wa maimamu kama alivyozungumza hapa ndugu yangu, basi tunakuwa ni wenye kufanya mambo ya dini kadiri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha. Tukiona hapa panafaa kuweza kutekeleza jambo fulani, basi tunalifanyia kazi kadiri ya uwezo wetu, na mengi tumeshayafanya. Hapa mimi mwenyewe sikutarajia kwamba tutalifanya hili, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu jambo limekuwa. Shekhe wetu alituombea dua ndani ya mwezi wa Ramadhani, akasema bwana Mwenyezi Mungu awezeshe. Mimi wala sikuwa na mpango huo, ndugu yangu akasema bwana tupime. Nikamwambia shehe, unataka kujibebesha mizigo mizito namna hiyo? Akasema shehe, tupime tu. We tupime tu. Nikamwambia basi fundi yupo uzuri, pima twende. Alhamdulillah, Allah amefanya wepesi. Na si hivyo tu, kuna mzigo hapo mnaweza mkajiuliza, ule mbona hujaingizwa wala hatujaambiwa, kulikoni? Ule unakwenda msikiti wapo mbele Mahango. Alafu kilichopo mle ndani mimi sikijui kina rangi gani, lakini naambiwa kwamba ni zulia lile. Lina rangi gani mimi silijui. Nami nimelipokea hivyo hivyo kama mlivyoliona lile, na tunalipeleka huko. Katika mazingira haya sasa, kwa namna moja ama nyingine, sisi kama viongozi wa umoja wa maimamu Msihofu kutuambia kile ambacho mnakiona kwamba hiki tunatakiwa tushirikiane. Hata kama uwezo hatuna, lakini wewe semeni kwamba jamani, hapa bwana vumbi jingi, lakini tunahitaji angalau vioo vya kuweza kuzuia pale vumbi lisiingie ndani. Ndio hili sawa, sisi tunalibeba. Kabla ya kufika hapa tulichelewa kidogo na gari yetu ile, tuliingia msikiti wa Igalako. Na tumeangalia hali yake pale. Tumeona hawana hata yale ambayo leo nyinyi mmeyatoa, wao hawana. Wengine mnaofahamu ule msikiti pale. Msikiti mpya. Igalako msikiti mpya. Pale wale wana ile carpet ya plastiki ile. Ile plastiki ile ndio walionayo, nimepiga picha pale. Kwa hiyo kama ikiwa tunatoa hapa baadhi ya vile ambavyo sasa tunasema tumevitoa, tukivipeleka pale kama ndugu yangu alivyosema, basi vitaendelea kufanya kazi na ataendelea kupata malipo yule aliyekusudia kuvileta hapa, sio kuweka nje au kuweka store kwa ajili ya akiba. Lakini ombi moja kwamba tusichukue vyote kwa sababu ule msikiti ni mdogo. Kama hapa yalijaa, basi tuchukue vile ambavyo vitatosheleza pale, alafu wengine wanaweza wakafanyia shughuli nyingine. Maana yake hapa huwa shughuli nyingi. Siku nyingine kuna maulidi Watu watafanyia shughuli hizo.
Hata maulidi tulitaka nitoe ombi hapa kwa kina mama, kwa sasa hivi Ijumaa kule hakutoshi, wanaswali na hiyo Idi ndio usiseme sasa kiasi kwamba baadhi
Hakutoshi. Hayo tutayazungumza inshallah. Hayo tutayazungumza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutaangalia kiasi gani kinaweza kikaenda kule na kiasi gani kitabaki hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia katika hilo. Ndugu zangu, mimi nizungumze jambo moja baada ya utambulisho wa namna hii, nizungumzie nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika Qur'ani. Nafsi ziko aina hizo tatu. Nimesahau maiki, basi ndo mimi nilijua hii ndo inatoa huko nje. Haya mengine kwa huko ndani. Kwa hiyo mashehe, tukizungumzia nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza nafsi, na ameizungumza sehemu tatu kuu nafsi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameanza kuizungumzia nafsi sehemu ya kwanza kabisa kwamba ina aina hizo tatu nafsi. Kwa hiyo akaizungumzia nafsun lawama. Nafsun lawama, ile nafsi ambayo inapenda lawama kila wakati, nafsi ambayo inakuwa ni yenye kukerwa kila jambo, inakuwa ni yenye kukereka hiyo nafsi hiyo. Jambo dogo basi kwake inakuwa ni kubwa. Kimekosewa kitu kidogo, labda kapeti limekatwa hapa, naye anasema hapa wangefanya hivi, wale wamekosea hapa. Hiyo ni nafsi lawama. La uqsim biyaumil qiyama wala uqsimu binafsi lawama. Hii nafsi yenye lawama hutaki kuwa nayo nafsi ya namna hiyo, ni nafsi mbaya. Lakini ikazungumzwa nafsi ya pili, nafsu al-ammaratu bisui, yenye kuamrisha uovu. Inaamrisha uovu nafsi hiyo, maana yake inamzuia mtu kwenda katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nafsa la ammaratun bisui, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hakika nafsi inaamrisha uovu. Kwa hiyo kama ikiwa nafsi inaamrisha uovu, wewe sasa unatakiwa uangalie, kumbe una adui ndani yako. Namna gani adui huyo unaweza ukamdhibiti? Basi unatakiwa uitambue hiyo nafsi kwamba haiamrishi mema, na nafsi iko ndani yako wewe, na hakuna adui mbaya kama yule aliyepo ndani. Na unatakiwa upigane vita kwanza, upigane na adui aliyepo ndani, alafu ndo utoke nje. Kwa hiyo nafsi unatakiwa uweze kupigana nayo wewe mwenyewe kwanza. Kama ikiwa nafsi yako, mfano leo kuna itikafu hapa msikitini, lakini muda huo wa kwenda katika itikafu ndio muda ambao kuna mechi huko inaendelea, Simba na Yanga au na timu nyingine. Angalia nafsi yako itakusukumia wapi, na wewe pengine ni mpenzi kati ya moja ya hizo timu mbili, inakusukumia kwenye mpira ama kwenda katika itikafu msikitini. Ikiwa inakupeleka kwamba bwana wewe nenda katika mpira, tayari nafsi hiyo sema nayo, kwa maana sio nafsi yenye kukuamrisha wewe mema, inakuamrisha uovu.
Useme kwamba hii nafsi hapana, haitakiwi kuwa katika mazingira ya namna hii. Nafsi hii Mwenyezi Mungu pia akaja akaizungumzia nafsul mutmainna, sehemu ya tatu, nafsi ambayo imetulizana, nafsi ambayo inamtii Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, nafsi ambayo inajiepusha na maasia, nafsi ambayo inajua hili zuri, hili baya, huyu ni mwenzangu, ni binadamu mwenzangu, naye ana shida na uwezo wa kumsaidia. Hiyo ni nafsi ambayo imetulizana. Mwenyezi Mungu naye ameizungumza akasema, ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hiyo ni nafsi iliyotulizana ambayo Mwenyezi Mungu azza wa Jalla atairidhia na ataiambia kwamba ingie katika sehemu tukufu, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu azza wa Jalla ameiridhia. Kwa hiyo katika mapande haya matatu ya hizi nafsi, sehemu hizi tatu za nafsi, kama ikiwa wewe umejiona upo katika nafsi lawama, ondoka katika nafsi hiyo. Au upo katika nafsi yenye kuamrisha uovu, toka katika nafsi hiyo, baki katika nafsi moja ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameiridhia. Hii nafsul mutmainna, nafsi iliyotulizana. Nafsi ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu azza wa Jalla alipokiumba alikipa amri, hakikuwa ni chenye kutii amri hiyo. Baadhi ya wanazuoni wanasema baada ya kukataa amri ya Mwenyezi Mungu, nafsi iliadhibiwa kwa muda wa miaka 100 motoni. Baada ya kutolewa, nafsi ikaulizwa, man ana wa man anta, mimi ni nani na wewe ni nani? Nafsi inaulizwa na Mwenyezi Mungu, eh? Mimi ni nani na wewe ni nani? Nafsi ikasema ana ana wa anta anta, mimi ni mimi na wewe ni wewe. Mwenyezi Mungu akaona bado nafsi haijakaa vizuri, ikaingizwa katika adhabu ya njaa. Baada ya kutolewa katika adhabu ya njaa, nafsi hiyo ikawa ni yenye kukiri sasa, baada ya kuulizwa swali kama lililoulizwa mara ya kwanza, wewe ni nani na mimi ni nani? Nafsi hiyo ikasema, mimi ni kiumbe dhaifu sana kwako na wewe ni mja wangu mwenye kuumba kila kitu. Mwenyezi Mungu akaona nafsi kumbe, ili iweze kukaa sawa sawa na iweze kukaa katika mstari ulionyooka, njaa ndio sehemu yake, ipe swaumu. Kwa hiyo miongoni mwa hikma Mwenyezi Mungu ya kutupa swaumu ili tuweze kuzitengeneza nafsi zetu. Na ndio maana hata kama mtu alikuwa bakhili sana, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anatoa. Alikuwa hataki kufanya ibada, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utamuona msikitini. Kama mpo, msinifikirie vibaya, muendelee kuwepo msikitini hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa utaishia wewe kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya Ramadhani ukapotea, inawezekana ibada yako hiyo hukuifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali umeifanya kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tayari wewe ulikuwa umeelekea katika shirki, shirki ile ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu unaabudu mwezi wa Ramadhani. Manake itakuwa katika mazingira ya namna hiyo na utatafsirika namna hiyo. Kwa nini umeacha kuabudu katika miezi mingine, ila mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa unaabudu? Mwenyezi Mungu gani ambaye ilikuwa yeye ndo anaabudiwa katika mwezi wa Ramadhani na yupi ambaye anaabudiwa katika miezi mingine? Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee na ibada baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimebakia siku 3 ama 4 baada ya hapo itakuwa tumetoka katika mwezi huu. Msikiti inawezekana sasa ikawa unaanza kushangaa wale waliokuwa wanajaa wako wapi? Lakini wapo hapo. Inawezekana mwenzako anakuja kuswali, wewe unaendelea kucheza draft ama unatazama mpira, unatazama nini, anaswali, anarudi, anakukuta. Umri wetu ni mfupi sana. Hatutakiwi kuuchezea umri huo kwa sababu hatujui ni muda gani tutaondoka. Leo hii ukiulizwa una umri gani kutokea kuzaliwa, utasema leo bwana mimi nina miaka 85, 86. Kama mzee wangu mmoja ameniambia na miaka 86. Nikamwambia ni kweli bado kijana wewe. Kijana kabisa miaka 86. Wenzetu waliishi huko miaka 800, 900. Mtu anakufa ana miaka 600, mzazi wake analia kwamba mtoto wangu amekufa bado mdogo sana, ana miaka 600.
Sasa kama ikiwa na miaka 85, 86, wewe bado kijana, lakini kwa umri huu na zama hizi, basi wewe ndio umekuwa mzee kweli kweli, hata kushika jembe huwezi tena, si ndio inavyokuwa eh? Na tulizungumziwa kwamba zitakuja zama, utakuja umma wataishi miaka michache tena, 65, 73 hivi, khalas, wataondoka katika maisha hayo. Wakati huo waliuliza, hivi hao watajenga, watafanya maendeleo? Na wakaambia hao tena watashindana kujenga magorofa. Wakasema, lao mimi ningekuwa katika umma huo, ningetafuta sehemu tu ya kunistiri mvua pamoja na jua, ili niweze kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu umri ni mfupi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametupa swaumu ili kutengeneza nafsi zetu, na imani tayari nafsi zimetengenezwa vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu saumu ndiyo sababu ya kuweza kutengeneza nafsi, na Mwenyezi Mungu ameijua nafsi kwa sababu ndiyo ambayo ameiumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaifahamu kwamba nafsi ina madhaifu gani. Hii nafsi hii kama hatukuwa ni wenye kuitazama vizuri, tukailea vizuri, basi itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nina imani kwa somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari tumepata funzo kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funzo ambalo tayari linatupelekea sisi kuupata ule uchamungu ambao umekusudiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ule uchamungu ule, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wachamungu. Aya maarufu hii, mimi nimesema tu kule mwishoni, la'allakum tattaqun, kila msikiti, kila darasa haitokosekana aya hiyo. Kwa hiyo ule uchamungu ambao sisi tumekusudiwa kuupata tayari tuko nao, tusiupoteze uchamungu huu, tuendelee kuwa nao uchamungu huu. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee kufanya ibada kama ambavyo tulikuwa tunafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, baada ya machache hayo, nina imani kwamba wakati bado upo wa kuweza kuendelea na mambo mengine, na sisi bado tuna ziara ya kwenda katika misikiti hiyo miwili tuliyoizungumza. Bado mjini, kama alivyosema ndugu yangu, angalau ikifika saa 12 tu tumeshafika mjini, tujiandae na kwenda katika majukumu mengine. Kwa inshallah mimi naona niishie hapo. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Jamani, asanteni. Hii nafikiri nafasi ya mwisho. Niguse tu kitu hapa, sababu alipozungumza Sheikh Pembe na mimi sikutaka alikuwa nilizungumze hapa, ila Sheikh Idi akaja akaligusa tena. Nafikiri alinigusia. Kikubwa tu ni na sisi ni jambo ambalo upande fulani litatusaidia, nafikiri kishaliweka wazi kwa yale mabusati hayatochukuliwa yote. Tuna huo upande wa kina mama ambao japokuwa kama hivyo ni swala za baadhi ya swala. Salamu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina mengi, kwa sababu sina mengi, ila niko kwenye furaha kubwa kwa namna inavyokwenda sasa. Kitahasisi ndiyo iko hivi sasa, sio tu hii ya misikiti, taasisi ziko nyingi, lakini sasa hivi ndio iko hivi. Hata ukachukua mabaraza yote ya wilaya, ya mkoa, ya taifa, kuna mchanganyiko huu. Hili swala lilivyowekwa hivi ndio Uislamu wenyewe, kwa sababu tunatafuta maendeleo, tunatafuta umoja. Leo ukiingia baraza la wilaya Wadhinuraini wako mle, BAKWATA iko mle, na taasisi gani ziko mle. Nenda mkoani hivyo hivyo, nenda kitaifa hivyo hivyo. Uacha hiyo, umoja huu wa Afrika ya Mashariki ni umoja, ni umoja. Sasa hivi ukachukua hali tulionayo sasa hivi, nchi hizi zilikuwa hazijaingiliwa na hawa mashia, lakini leo kila mkoa wapo. Lakini jinsi inavyodhibitiwa haitoshi kwamba mashehe tu hapa Tanzania wako mashehe wengi wengi sana, wengi sana, lakini bado haitoshi, wanachukua mashehe kutoka Kenya, kutoka Lamu, wanafanya mihadhara ya mazungumzo ya umoja, kusimamia umoja. Sasa faida yake ndiyo hii, faida yake ndiyo hii tunaiona. Msikiti wetu umekwisha ingia kwenye namba ya msikiti bora. Hamwezi mkafanya maendeleo tu nyinyi wenyewe hapo hapo. Inataka hivi kupishana, wanaleta hiki au wanaleta hiki. Leo haya mazuria unayoona, mimi jana nilisema kwamba sana sana itakuwa milioni 1, nilisema hivi. Hii mnayoona hii hapa gharama milioni 6 hii, milioni 6 hii iko hapa tunasaidia. Na ndio maana linakuja swala hilo la kutunza. Lazima zifanyike taratibu za kutunza ili iendelee kuwa vizuri. Unaona ilivyo hivi. Leo tumesali kama tuko msikiti mwingine, sijui labda nyinyi wenzangu, lakini mimi naona kama tuko msikiti wa wapi sijui. Tena nimefurahi kweli kweli, haya yamekuja mpaka kufikia hatua hii bado wazima. Maana yake umri hizi Mungu kazipanga, licha ile ya kuwa hata mdogo anakufa, lakini hakuna mtu mwenye mashaka makubwa ya kufa kama mzee. Mzee moga sana kufa, hujiamini kabisa kwamba mimi mwakani nitafika. Kama yuko mzee mwingine ana akili ya kuwa anajifikiria mwakani atafika, basi ni huyo huyo. Lakini mimi hata mwezi huwa na mashaka nao. Ukifika utu uzima ndio unakuwa na mashaka makubwa kuliko kijana. Kijana sehemu nyingi sana zinamfanya aone kwamba yeye atakuwepo tu miaka yote. Akili ya kijana ndio iko hivi. Na ukiangalia sasa hivi vijana wengi ndio wanakufa wengi kuliko wazee. Hata ukiangalia hapa makaburini tunapozika, zaidi sana kwa mwaka vijana asilimia kubwa kuliko wazee. Lakini nini hiyo maana yake? Wazee hawawezi kuwa wengi kama vijana. Vijana ndio wengi. Kuwa vijana wengi, wanaweza kufa vijana 10 akafuatia mzee mmoja. Hiyo sasa maana kubwa, tegemeo kubwa. Hata watu wakiwa sehemu kuna wazee, lakini tegemeo lao kubwa vijana. Vijana ndio nguvu kazi. Sisi mabonde haya ya kwetu ya Usangu sana, kilimo chetu sisi ni mpunga.
na ndio wenye ambao unatupa kipato. Sasa vijana ni kufanya kazi, lakini mfanye kazi kwa malengo. Malengo yenyewe zaidi wekeza kwenye dini. Iko siku utazeeka kama hivi tulivyozeeka hivi, sisi wengine tumezeeka. Wewe unashindwa hata kuja kusali taraweha. Uwezo wa kwenda upo, lakini sasa woga unakuwa mwingi, naweza nikapamiwa na pikipiki, lakini kijana anakuwa hana shaka. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu, wazee wenzangu na viongozi wenzangu na imamu wa msikiti huu anaumwa, lakini tunamwombea kheri Mwenyezi Mungu ampe nafuu, arudi naye tuwe naye pamoja. Sisi ni binadamu, hatuna maisha marefu. Safari yetu tunaanzia siku ile uliozaliwa. Unakuja uko kwenye safari wewe, safari yenyewe ya kwenda akhera, hakuna safari nyingine hii ya kuku, uende huku, uende shamba, uende wapi, lakini unakwenda akhera hivyo. Ndio maana ikifika muda tayari mtu kaondoka, ndio mwisho wa safari yake. Kwa hiyo tutengeneze kwa msikiti wetu, tutengeneze taratibu kama walivyozungumza hapa viongozi wetu, tutengeneze taratibu ili tutunze vitu namna hii, na vitu haviwezi kutunzika ila kwa fedha. Kwa mfano vyoo huko kama hivyo midondoa kwa mieleza habari hizi, kweli inaleta aibu sana huku vijana, inaleta aibu kubwa sana huku. Sisi wengine wanapokuja wageni mpaka unaona lo, tabu sasa mgeni atakwenda kule, atakwenda kujionea kule. Sasa hii wakati watu tupo, hili kamati ya msikiti na kadhalika, tengeneze taratibu hizi kweli, tutafute mhudumu ingawaje wa kumlipa, hatuwezi tukashindwa. Sasa hawa wana safari bado wanaendelea na safari zingine huko, mambo haya haya ya dini, lakini tuelewe kabisa kwamba umoja ndio nguvu, sio utengano. Mimi natoa shukurani kubwa sana kwa niaba ya wenzangu kwamba nashukuru Mungu awajalie na awape umri mrefu muendeleze shughuli hizi. Wa hadha, salamu alaikum.
Ingia tena. Mzee Sheikh Wakata.
Shukurani ya namna gani?
Ushatoa, lakini tutoe kwa pamoja katika mazingira haya.
Haya, nani? Kutoka sema kwa niaba ya Sheikh.
Kidogo. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote yaliyofanyika. Pili, tunashukuru wafadhili waliotuletea ili zulia. Sisi watu wa Ruiwa, kwa niaba ya Shekhe wa mtaa na imamu na waumini wote, tunatoa shukurani kubwa sana na hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea Mungu inshallah. Allah alipe kila la kheri na awaepushie na shari inshallah.
Amin.
Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni watu wa Ruiwa, tunakushukuruni sana umoja wa maimamu kwa kutuletea hili kapeti, kwa sababu mmetujali Nashukuru na muendelee kuwajali watu wengine kwenye misikiti mingine, muendelee kuna juhudi hizi. Bado tunahitaji mahitaji mengi kabisa kabisa, tunaombeni sana kwenye hilo, muendelee kutusaidia. Asante sana.
Jina lako?
Mimi naitwa Miraji Kasim Mteming'ombe.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV. Leo tulitembelea katika eneo la Ruiwa, eneo ambalo ni maarufu sana katika jiji letu la Mbeya, Ruiwa, na Umoja wa Maimamu kama mlivyosikia na kama mlivyojionea kwamba Umoja wa Maimamu walikuwa na zoezi kubwa hapa la kuweza kutoa kapeti lenye thamani ya zaidi ya milioni 6. Msikiti huu ni msikiti mkongwe, lakini kama mnavyoona ni msikiti ambao tayari umekwisha karabatiwa vizuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia wameweza kupata msikiti mzuri kabisa wenye kupendeza kabisa na wenye kuvutia kwa kweli. Msikiti kama huu kuwepo kijijini kama hivi inakuwa ni raha, lakini raha ya mji wa Ruiwa ni maarufu kwa mpunga, kilimo cha mpunga, lakini pia raha ya mji wa Ruiwa una wazee wengi wenye hekima na busara, na vijana pia wapo wanapenda dini, Waislamu ni wengi, lakini uzuri zaidi baada ya Uislamu basi Ruiwa nayo ina umeme sasa hivi na mambo ni mazuri na mambo yanakwenda sawa sawia. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ruiwa, mimi naitwa Khery Hassan Katanga wa Khery Online TV. Asante.